Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo katika tukio hili la kukabidhi rasmi taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya miaka 5. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa dhati wajumbe wote wa tume kwa kazi nzuri mlioifanya katika kipindi hiki cha miaka 5. Kwa kweli majukumu yenu mmeendesha kwa ufanisi mkubwa katika kipindi chote ambacho mmetumikia tume hii. Kubwa ni kuuendesha uchaguzi, kuusimamia na kuuendesha uchaguzi wa mwaka 2020, lakini na baada ya hapo chaguzi nyingine zote ndogo zilizotokea, kutoa elimu kwa wapiga kura na majukumu mengine yote yaliyoainishwa yamefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu. Tunakupongezeni sana. Kati ya mafanikio kuna hili la kutangaza matokeo ya uchaguzi ndani ya saa 24, lakini vile vile ushirikiano mzuri na wadau wote ikiwemo vyama vya siasa na kufanikiwa kukamilisha au kuandaa mpango mkakati wa miaka 5 wa tume. Kwa hivyo haya ni mafanikio makubwa, na kwa kweli tunajivunia kuwa na tume madhubuti iliyofanya kazi yake katika kipindi cha miaka 5. Na kila penye mafanikio hapakosi changamoto kama ilivyosemwa hapa, na kwa bahati nzuri mwenyekiti, tulikutana tukajadili kwa kina changamoto zote zinazokabili tume, na niliahidi kama ulivyosema kwamba tutazifanyia kazi. Jengo la ofisi hili nalo niliahidi kwamba tutaipa tume jengo lenye hadhi ya tume yenyewe. Kwa hivyo ndani ya mwaka ujao wa fedha tutahakikisha tunapata jengo jipya, jengo zuri la kisasa, ikiwemo na maofisi katika kwa Pemba na ofisi zenye hadhi na ustahili katika ngazi za wilaya. Kuhusu uhaba wa vitendea kazi ikiwemo magari, hili tunajipanga kama serikali na hatukuacha nje maombi ya vyombo vya usafiri kwa tume. Kwa hivyo hivi karibuni tutapata vyombo vya usafiri vya kutosha. Mmetueleza mafanikio mengi makubwa yaliyotokea katika kipindi chenu, ikiwemo haya niliyoyataja, lakini vile vile yale ya kiutendaji ya kutengeneza muundo mpya, kutumia tehama zaidi katika shughuli zenu. Kwa kweli sote tumeridhika na kazi nzuri iliyofanyika katika kipindi cha miaka 5.